Leo ningependa tujifunze jambo moja muhimu sana kwenye upande wa message. Kumekuwa kuna watu wengi sana wakijiuliza kwamba hivi inawezekana unaweza ukatuma message kwa mtu sasa hivi ikafika muda ambao unaotaka. Kwa mfano, inawezekana ukatuma message sasa hivi ikafika kesho, au ikafika baada ya masaa mawili, au ikafika kesho kutwa, muda fulani ambao unaotaka. Hilo linawezekana kama ulikuwa hujui ama unajua hicho kitu kinawezekana, na hicho kitu kina faida mbalimbali. Mojawapo kwamba inawezekana labda una ndugu yako au una rafiki yako amekuomba umkumbushe jambo fulani, kwamba bwana, baadaye au kesho, kesho kutwa unikumbushe kufanya jukumu fulani au jambo fulani, unikumbushe kesho asubuhi niende kazini au niende shuleni au niende sehemu yoyote ile. Kwa mfano labda kama kesho saa 12 naomba, au kesho kutwa saa 12 naomba unikumbushe, unitumie message ili niweze kuamka mapema, pengine niende kwenye sehemu fulani hivi. Sasa pengine na wewe mwenyewe ambaye umeambiwa hayo maneno ni msahaulifu. Utakachokifanya muda huo ambao amekwambia au hata baadaye kidogo, unaweza ukaamua kuandika message ambayo itamsaidia kumkumbusha huyo ndugu yako, ili ikifika muda ule au siku hiyo, ili iweze kumkumbusha huyo ndugu yako aweze kwenda kwenye jukumu hilo ambalo mmekubaliana. Na hiyo message unaweza ukishaanza kuandika, kuna sehemu nitakuelekeza unaenda kuseti ili hiyo message iweze kufika muda huo ambao unataka wewe mwenyewe. Kwa mfano kama ni kesho, kesho kutwa au masaa kadhaa yajayo, au vyovyote vile utakapokuwa umeamua hiyo message ifike kulingana yeye mwenyewe jinsi alivyokuambia. Kwa mfano inawezekana ukawa unahisi kwamba nitasahau, yaani kwamba unahisi kwamba utasahau kile kitu ambacho amekwambia ndugu yako au rafiki yako umkumbushe ikifika muda huo. Na njia hiyo ni rahisi sana, pengine ulikuwa unajua, ulikuwa hujui, leo nitaenda kukuelekeza. Tafadhali angalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujifunza jambo hili kwa pamoja. Lakini kitu kingine, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu ili nitakapokuwa naweka video kama hizi uwe wa kwanza kupata hiyo video ili uweze kujifunza, kwa sababu na mpango wa kuweka video nyingi sana ambazo utajifunza vitu mbalimbali ambavyo pengine ulikuwa hujui. Karibuni sana, karibuni sana.
Okay, moja kwa moja sasa twende nikakuelekeze namna ya kutuma hiyo message ambayo unaweza ukatuma muda huu ikafika kesho, au ukatuma muda huu ikafika baada ya masaa kadhaa, iwe ni nusu saa, lisali moja, masaa kadhaa, au hata kama kesho kutwa. Jambo ambalo unalotakiwa kufanya, unakuja kwenye Google. Baada ya kuingia kwenye Google, utaenda kuandika Google Message kama ilivyo hii hapa, Google Message. Utaandika Google Message. Baada ya kuona hiyo hapo Google Message, utakuja kuigusa kama hivi, unasubiri ifunguke. Sasa kwa mfano kama mimi hapa, ya kwangu hii hapa nimesha download na nika install. Kwa hiyo hii hapa imefunguka hii. Kwa hiyo inaniambia ni open, lakini wewe kama bado hauja download itakwambia download. Ukishakuwa iko, ukisha install tayari kwamba unakuja kugusa hapa palipoandikwa open. Kwa moja kwa moja ukigusa open inakupeleka moja kwa moja, inaenda kuchanganyikana na ile application ya message yako ya kawaida ambayo huwa unatumia siku zote, ile app ya message ambayo unatumia siku zote. Basi Kulingana na uwezo huo, unakuwa una uwezo wa kutuma message ukaseti kwamba hii message iweze kufika muda gani, kama ni kesho, kama ni baada ya masaa kadhaa. Kwa hiyo hivyo ndo mbinu ambayo inaweza kukusaidia kumkumbusha huyo ndugu yako. Kwa mfano kama na wewe mwenyewe unaona ni msahaulifu, unaweza ukatumia njia hii kwa ajili ya kumtumia mapema. Kwa mfano kama nikwambia bwana, naomba nikumbushe kesho kutwa au kesho. Kwa hiyo muda huo ambao anaokuambia unaweza ukaiseti na ukaituma ili muda ule ambao alikuwa amekusudia yeye uweze kumkumbusha, basi ukishaseti huo muda, ikishafika siku ile au masaa yale, muda ule message inaingia ambao amekwambia yeye mwenyewe. Baada sasa tuende moja kwa moja, baada ya kuopen hiyo message itakupeleka moja kwa moja kama nilivyosema kwenye uwanja wako wa message ambayo utakuwa unaitumia muda wote, siku zote, kwamba kama unataka kuandika message na kuiseti ikae katika mfumo ambao wewe mwenyewe unahitaji, kama uweze kumtumia mtu pengine kesho yake asubuhi, ni kwamba uweze kumtumia sasa hivi lakini ifike kesho asubuhi au saa 4 au kama si kesho ni kesho kutwa au kesho kutwa ijayo, yani vyovyote vile utakavyokuwa mmekubaliana kwamba siku fulani au muda fulani uweze kumkumbusha au uweze kumtumia message iweze kufika wakati fulani. Basi na mimi nimechagua namba hii. Hii namba ni ya ndugu yangu, rafiki yangu, tutatumia kama mfano tuone namna gani tunaweza tukaseti hiyo message ifike muda ambao tunaohitaji. Na ukiangalia sasa hivi ni kama ni tuseme ni saa 5:43 usiku. Sasa tuassume kwamba huyu mtu tumtumie hii message iweze kumfikia labda kesho saa 12 au tufanye hata kama saa 1, vyovyote vile, au hata kama kesho kutwa. Ngoja tuone namna ya kuseti. Kwa mfano kama mimi nitaandika labda habari yako, amka ukafanye kazi, kumekucha. Habari yako, amka ukafanye kazi, kumekucha. Sasa baada ya kuandika message kama hiyo, utakachokifanya utakuja kushikilia hicho kidude kilicho mbele ya message ambacho huwa unatumia kutuma huo ujumbe, hicho cha ambacho kina rangi ya kijani kama kimshale. Sasa baada ya kutuma moja kwa moja, wewe utakishikilia kwanza, na kidude chenyewe ni hichi hapa. Ngoja nikuonyeshe. Kidude chenyewe ni kama hiki hapa, hichi hapa hichi. Kwa hiyo hichi kidude hichi kama kimshale ndicho utakachofanya nini? Ndicho utakachokituma, ndicho utakachokishikilia hichi hapa, nilichoonyesha na mshale au nilichozungushia hiyo na alama ya kijani. Kwa hiyo utakuja kukishikilia moja kwa moja, au pengine kama rangi imekuchanganya hiyo ni rangi ya kijani, ngoja tutumie rangi hiyo hapo, ngoja tutumie rangi hiyo hapo ili uweze kukiona vizuri. Nitaonyesha kwa mshale. Utakuja kushikilia hichi kidude hichi hapa ambacho nimekuonyesha kwa mshale, utakibonyeza hadi kitakapoleta alama ya saa. Kwa mfano kama hivi, kwa kabla ya kutuma message hii utabonyeza kama hivi, utahold au utashikilia kwa muda afu utaachia. Baada hapo, kwa mfano kama leo ni tarehe 17, imejiweka yenyewe hapo. Tarehe 17. Baada ya tarehe 17 hiyo tutakuja kuseti saa. Tutakuja kuseti saa imfikie kwamba kesho saa 12 asubuhi. Imfikie saa 12 asubuhi. Asubuhi no, sasa hapa inatakiwa tutege kesho itakuwa ni tarehe 18.
Tarehe 18 imfikie saa 12 asubuhi. Saa tumeshatega hiyo hapo, imfikie saa 12 pengine na dakika ngapi, au ngoja tuweke iwe saa 12 kamili. Tuashumu kwamba tunamwamsha hiyo saa 12 kamili. Kwa utakuwa unazungusha hivi vidude vya saa. Haya, hapo nadhani ni tayari. Tutakuja kuchagua pia hapa palipoandikwa PM, tutaweka AM kwa sababu itakuwa ni kesho asubuhi. Tarehe hiyo hapo 10, tarehe ni hiyo hapo 18 kesho, Januari, tarehe 18 Januari saa 12 kamili kama unavyoona. Kama unavyoona tarehe hiyo hapo na saa hiyo hapo itakuwa kamili, na hapa ni saa 12 kamili AM ya asubuhi. Sasa baada ya kufanya hivyo utakuja kubonyeza neno hili hapa, utakuja kubonyeza neno hili hapa ambalo limeandikwa done. Ukishakuja kubonyeza hilo neno ambalo limeandikwa done, ukishakuja kubonyeza hivyo neno ambalo limeandikwa done, basi ujumbe wetu huu wa message unakuwa umeshajiseti kwenye mfumo huo ambao kama nilivyokuelekeza ni hiyo hapo. Ni hapo kama unavyoona imeshajiseti message yetu hii hapa kwamba itajituma automatic ikifika tarehe 18 2025 saa 12 kamili asubuhi. Sawa, kwa baada ya hapo utakuja kubonyeza moja kwa moja hichi, utakuja kukibonyeza tu mara moja hichi hapa kidude cha kutuma message. Ukibonyeza mara moja, basi hii message inajituma na itakaa pending, kwamba itakuwa inasubiri mpaka muda huu ambao tumeseti hapa kama nilivyokuonyesha, ili iweze kujituma. Kwa hivyo ndio mbinu rahisi ya kuweza kutuma hiyo message ambayo unaweza ukaseti iweze kumkumbusha aidha ni ndugu yako au wafanyakazi wako. Unaweza ukawa unamtumia mtu mmoja mmoja message kama hiyo hapo, kwamba ikifika muda fulani fanya jambo fulani, ikifika muda fulani utafanya jambo fulani. Kwa hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kutuma message kwa staili hiyo. Tutatuma kama hivyo, basi hapo itakuwa tayari message yetu imeshatuma. Unaona inakuwa inaonyesha kama rangi ya kijivu kwa sababu bado haijaenda, inasubiri mpaka muda ule ule ambao tumetuma, ambao ni kesho saa 10 na ambao ni kesho muda huu hapa saa 12 kamili asubuhi. Basi ikishafika muda huo inajituma yenyewe, inaingia, na hata hapa itabadilika, itakuwa ina rangi ya blue ambayo imekolea, inaonyesha kwamba tayari imeshatumwa, imeshakwenda. Kwa hiyo nashukuru sana, hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kuwakumbusha watu au kuweza kuwatumia pengine wafanyakazi wako muda fulani, amka kafanye jambo fulani. Ikishafika ule muda message inajituma yenyewe. Asanteni sana na karibuni sana. Kama nilivyosema, msisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu ili ninapokuwa natuma video zingine ziweze kuwafikia kirahisi na muweze kujifunza zaidi na zaidi. Asanteni sana.